Maandiko yanasema na mwingine kupambanua roho. Hapa ndo penye mahali ambapo napapenda. Mwingine kupambanua roho. Ndio maana kupambanua roho. Maana yake mwingine kuhukumu roho kwamba hii ni roho, hii roho haitokani na Kristo. Lengo ilikuwa ni ili kupata the sound doctrine, kwa sababu Ibilisi naye anainua wa kwake. Sasa kulikuwa kuna waliojaliwa kupambanua roho kwamba hii miujiza sio ya Roho Mtakatifu. Tunapoambia kwa mfano, kuna mchungaji mmoja nampenda, anakemea watu wanatumia mafuta, anasema ni ushirikina, na mimi namuunga mkono, ni ushirikina. Na sasa watu wana comment, wanaanza kusema huyu amekaa kumhukumu watu, anahukumu kwa haki. Mwingine kupambanua roho, kupambanua roho maanake kuhukumu ili kupata that which is sounding, kupata kile ambacho ni kamili, kile ambacho ni kizuri.